Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mie Makonde chare Piskwalonileta mujini Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba. Baada ya siku ya jana ndugu yangu kutoka kule 254, I mean nchini Kenya, anipojuza huyu anaitwa Magix Enga kuchomoa nyaya kwa Harmonize, Mwanenga au Mapenzi Makonde Alice kutoka huko mkoani Mtwara, I mean kuitoa video ya Uno katika mtandao wa YouTube. Harmonize alikasirika na kuachia mashine yake mpya inayoitwa Kushoto Kulia. Ebane, ni bonge moja la benga. Hongera sana Harmonize, anazidi kukua siku baada ya siku. Kiukweli hiki ndio kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea, anazidi kukua siku baada ya siku. Mondani anakuambia wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare, usishangae katuna vipini, mie Makonde chale. Alafu sasa peace kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, mziki utawale, au sio? Kwamba peace kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale. Peace kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale. Msije mkazani ni dis, ni peace, anamaanisha peace, yani amani kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale. Maneno maneno na majungu tupa chini, mziki utawale. Aziona kumekuwa na maneno ya hapa na pale kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, baadhi ya watu wakiwagombanisha na vitu kama hivyo, lakini wao pia nataka nikujuze tu kwamba hawaelewani wala hawaongeleshani. So wanajaribu kuyaweka mambo sawa, lakini kuna mambo hayajakaa sawa automatically. Mimi pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuona Diamond Platnumz let's say akienda club ku have a fun time, Harmonize pia awepo, au kwenye tukio la Diamond Platnumz kama siku ile pale kwenye ile grand final ya Wasafi Festival. Kwa nini Harmonize asingekuwepo pale wakati Harmonize anauelewa vizuri kabisa mchango wa Diamond Platnumz? So Harmonize ningependa kabisa angekuwepo pale, ningejua kabisa mambo yameisha, lakini kwa hivi mambo hayajaisha, ila wanajaribu wote wawili kuyaweka mambo yakae sawa kwenye social media, yani wakiwa mitandaoni wanajaribu kuwaaminisha watu kwamba mambo yako sawa au mambo yawe sawa. Huenda wao pia wanatamani mambo yawe sawa, lakini kwa sababu sasa hivi hawafanyi kazi pamoja, ndio sababu kubwa inayofanya mambo yasiwe sawa. So Mondani Harmonize ameimba maneno mengi sana, amewadisi watu wote ambao hawataki kumkubali. Jamani, mimi namkubali, nisije nikapotea. Amewadisi watu wote ambao hawataki kumkubali na vitu kama hivyo. Amerusha rusha vijembe vingi sana kwa watu ambao mimi siwafahamu. Amerusha jiwe gizani, majiwe sio jiwe. Kama ni upande wa jabari tuite majabari, kwa sababu sio jabari moja. Amerusha mawe mengi sana gizani. I don't know nani atampata, lakini mtu ambaye hayo mawe atampata lazima atatoa mlio, kama ni au chi, ila lazima tu atatoa mlio kwa sababu jiwe limerushwa gizani. Jiwe siku zote likirushwa gizani, mtu ambaye litampiga utasikia kabisa mlio hapa hapo, ujua kabisa umempiga mtu. Na kama akipigwa na jiwe lilikuwa ni kali limemwingia kisawasawa, lazima tu atoe mlio. So Mondani Harmonize nimependa sana huo mstari, ni verse ya pili ile, anaanza kwa kusema wanaotaka shindana na mimi hawapati hata sare, hata goli moja. Jamani, usishangae katuna vipini, mie Makonde chale. Wa Makonde waga wanapenda sana chale chale, sio? Peace kwa aliyenileta mjini, yani amani kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale. Maneno majungu tupa chini, mziki utawale. So ndo ngoma mpya Harmonize. Kama umeshapata nafasi ya kuisikiliza, nilikuwa nasubiria watu wote kwa sababu ngoma imetoka jana, that's why sijawa na haraka kihivyo. Nilikuwa nasubiria watu wote waisikilize ile ngoma, na siku hizi nisipoongelea ngoma kama hizi, basi watu wanaanza maneno maneno mengi sana. Msinitengeneze maneno na wasanii. Let's say Alikiba kiachia ngoma nisipoiongelea watu mnaanza maneno. Middle Simba bana, mbona hujaongelea ngoma ya Alikiba? Diamond akiachia ngoma nisipoiongelea watu mnaanza maneno. Mbona hujaongelea ngoma ya Diamond? Kuna kitu gani Middle Simba? Harmonize akiachia ngoma nisipoiongelea maneno tena yanaanza. Jamani, msinifanyie hivyo. Mimi sina chuki na msanii yoyote yule. Mimi ni presenter wa wasanii wote na wao wanauelewa vizuri kabisa mchango wangu. Kama ulikofahamu, naomba nikujuze hilo, ukae ukijua kabisa kwamba wao pia wanauelewa vizuri kabisa mchango wangu. Mimi ni mtangazaji wa wasanii wote.
So msianze kunitengenezea tengenezea na mimi maneno nikaonekana mbaya kwa baadhi ya wasanii, no. So kitu ambacho nilikuwa nataka kujuza ni hicho kwamba Harmonize ameachia mashine yake mpya siku ya jana inaitwa Kushoto Kulia, na humo ndani ameongelea mambo mengi sana. Ukienda ukaisikiliza ngoma yote mwanzo mwisho utajua vitu gani vimeongelewa humo ndani, lakini wataalamu wengi wa mambo tumeudaka au tumenotu mstari ambao walisema peace kwa aliyenileta mjini Mondi wa Tandale, yani amani kwa aliyenileta mjini Mondi wa Tandale. Lakini mimi unajua kila ngoma, almost kila ngoma waga naisikia kama ni nzuri. Maybe ule msemo unaosema sijui mapenzi upofu, labda na mimi pia mziki ni upofu kwangu mimi, mziki ni upofu kwa sababu mziki naupenda isivyokuwa kawaida. So kwangu mimi huenda mziki ni upofu. So naomba mniruhusu niende kusoma comments mbili tatu za mashabiki nione au tuone wote kwa pamoja wao wameipokeaje hiyo ngoma ya Harmonize Kushoto Kulia. Tuanze na huyu anaitwa Moja Mali, anasema I love the fact that Konde Boy still has a much respect for Simba and that's what matters most. Yeye anasema kwamba nimependa sana kuona Harmonize akiendeleza heshima yake kwa baba yake wa mziki Diamond Platnumz, na hicho ndio kitu ambacho kinamata zaidi. Huyu anaitwa Official Juma anasema if you are one of the fans of Harmonize, see you, kwamba kama ni moja kati ya fans wa Harmonize naomba nikuone. Huyu anaitwa Zawadi K anasema peace kwa alonileta mjini Mondi wa Tandale, maneno majungu tupa chini, mziki utawale. Kama unamkubali Harmonize gonga like hapa. Na kweli kabisa mimi pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuona mabifu haya yanamalizika alafu mziki utawale. Tuliona Wizkid amepanda kwenye stage na Davido kutoka kule nchini Nigeria. Na mambo kama haya ya beef beef, kuwekeana beef mpaka kwenye vitu ambavyo havitakiwi kuwekeana beef. Mziki ni biashara. Ningependa pia kuona Alikiba akipanda kwenye stage ya Wasafi Festival, pia Diamond akienda kupanda kwenye stage ya Unforgettable Tour ya Alikiba. Ni vitu ambavyo tunapenda sana kuviona sisi kama wadau wa kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa. Huyu anaitwa So Paul anasema kama wewe ni timu jeshi gonga like yako hapa. Huyu anaitwa nani? Lilanka anasema wasiompenda kazi wanayo, wasiompenda Harmonize kazi wanayo. Mimi nampenda jamani. Huyu anaitwa Christopher Mutua anasema moto fire, hii ni noma, saminisha hehe, this time for Harmonize. Huyu anaitwa Ya Abe Bob anasema Konde Boy ni fire, if you are believe this guy will take over the world of East Africa, gonga like hapa. Huyu anaitwa King Maja anasema na mimi naomba bana, in short watu almost wote wameipenda ngoma, watu karibia wote wameipenda ngoma. Labda nisome za mwisho mwisho. Nisome ya huyu anaitwa Eliudi anasema mi shabiki wa Mondi, ila hapa jamani, naomba tugonge like zetu kama umeikubali ngoma. Huyu anaitwa Jifani anasema kama umeielewa hii ngoma like na comment, jesh for everybody. Huyu anaitwa Innocent anasema brother, pambana na kuona mbali, usikate tamaa, maisha bila changamoto sio maisha, lakini kumbuka dhahabu ing'ae lazima ipitie kwenye tanuri la moto. Wish all the best. Hizi ndo comments nzuri nzuri ambazo zinaweza kumtia msanii hamasa ya kufanya kazi. Huyu anaitwa Mushi, not Mushi, kumradhi, anaitwa Musti Mtoro, anasema kama unaamini mpaka kesho jioni ngoma itakuwa number 1, gonga like hapa. Huyu anaitwa nani huyu bana, zimetosha. Hiyo ndio ilikuwa comment ya mwisho. In short, watu wengi sana wamekubali hiyo ngoma ya Kushoto Kulia na wamekubali kuona Harmonize ametaka mambo yaishe na Diamond Platnumz ili vitu viende as normal as usual. Una kitu gani cha kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au Ben the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo Middle Simba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.